Jibu la Hamisa Mobetto baada ya kuwa amepostiwa hapa, hizi picha zimepostiwa na Aziz Ki. Jibu la Hamisa Mobetto, naona hapa familia wamekuja kuungana naye baada ya Hamisa Mobetto bwana kuwa amemjibu Aziz Ki. Naona hapa familia wamekuja kuungana naye baada ya kuwa Aziz Ki ameposti na kusema everyday partners, my star my light I love you Hamisa Mobetto. Hiki alikuwa ameandika Kifaransa, so nimetranslate ndio imekuja hivyo. Everyday partners my star my light I love you Hamisa Mobetto. Nadhani hapa alikuwa anamaanisha kwamba mwenza wangu wa kila siku, my star my light, nyota yangu mwanga wangu, na kupenda sana Hamisa Mobetto. Sasa Hamisa akaja akamjibu hapa Aziz Ki kwa kumwambia kwamba akaandika naye Kifaransa, nikatranslate hapa ikaja always and forever my love. Hamisa Mobetto bwana naye asivyo ni kupiga Kifaransa tu kwa kwenda mbele. Aize, ni mwendo wa kupiga Kifaransa kwa kwenda mbele. So inavutia, inapendeza kweli kweli. Kuona kwamba Hamisa na yeye bwana kidogo vitu kama hivyo asivyo havimpige chenga. So unajua tena mambo mazuri kweli kweli haya. Haya, maoni ya watu hapa. Huyu anasema, anasemaje huyu? Anasema Hamisa, fanya mchakato tupate hii mbegu. Si unaona pale Taifa Star hakuna namba 10 kabisa. Huyu anasema kwamba Hamisa, Allah kutunzi, Allah awatunze fidun wali ahela. Na wapenda bila sababu. Hamisa, Allah awatunze fidun wali ahela. Na wapenda bila sababu. Hamisa hakuna ashindwe. Huyu anasema kwamba bosi tayari, Hamisa boss, tayari ushajua Kifaransa. So wanamwambia Hamisa Mobetto kwamba tayari ushajua kumbe naye Kifaransa. Hamisa utasikia kwamba utasikia Shem una weusi wa kung'aa. Kwamba Hamisa utaanza kusikia baadhi ya watu wanaanza kusema Shem ana weusi wa kung'aa. Huyu anasema Hamisa jamani, hata sijaelewa. Hamisa my sister. Hamisa nyie, nimegundua Kifaransa kipo romantic mno. Hamisa walai, anasema kwamba Hamisa walai, karibu sana, tujifunze wote hii lugha my sister. So huyu hapa naye amemwandikia kwa Kifaransa, so nimetranslate. Huyu akaja akasema kwamba nyie, nimegundua Kifaransa kipo romantic sana. Huyu anasema ila mapenzi Hamisa umekuwa kwamba ila mapenzi Hamisa umekuwa sivyo kuongea Kifaransa. Unatuchanganya mpaka mashemeji. Huyu akaja akasema kwamba nasemaje huyu? Anasema huu mwandiko Hamisa hapana ise. Huyu akaja akasema kwamba ungeandika Kiswahili ungepungukiwa na nini Hamisa? Ungeandika Kiswahili ungepungukiwa na nini Hamisa? Huyu anasema love is beautiful thing. Huyu anasema tayari ashaanza kuharibu huko. Huyu anasema Hamisa da, unapaisha sana mpira bwana. Unapaisha sana mpira bwana. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje Hamisa, kwamba Hamisa you are not afraid to stay, akaweka emoji ya kucheka. Huyu anasema Hamisa hata sijaelewa lakini wacha tu ni like. Anasema anasemaje huyo? Anasema kwamba wow da Hamisa Mobetto French asivyo eti napanda. Okay. I wish, anasema kwamba I wish you the good couple. Huyu akaja akasema kwamba kwa hiyo Hamisa sasa hivi mwenzetu unaongea mpaka Kifaransa sio? Wanamwambia Hamisa Mobetto bwana kwamba sasa hivi ndio hivyo kashawaacha wenzao, sasa hivi anapiga Kifaransa sio? Haya bwana. Huyu akaja akasema, anasemaje huyu? Anasema Michakiz Zuizi. Huyu akaja akasema caption inaitwa komesha wachawi. Huyu anasema huyu jamaa anatoka na mwanamke mzuri sana ise. Huyu anasema umeshampeleka kwa Ibrahim Traore kumtambulisha au unasubiri siku ya uhuru wa Burkina Faso? Haya bwana. So huyu hapa anasema eti umeshampeleka kwa Ibrahim Traore kumtambulisha au unasubiri siku ya uhuru wa Burkina Faso? Huyu akaja akasema nasemaje, happy birthday to you Hamisa dada yetu, jamani nimependezana hadi mmeanza kufanana. Huyu anasema mume halali wa Hamisa Mobetto, binti Mobeto, raha nyie. Huyu anasema nyie hawa watu Hawa tunawapenda sana. Baba nilikuomba kama Aziz Ki, umenipa nini hiki? Huyu anasema kwamba ndio akuzalie mtoto sasa na wewe Aziz Ki, sio mnakula bata tu. Huyu anasema Hamisa mpe mtoto bwana mwenzako. Huyu anasema timu Wema, mkamuonyeshe bosi wenu aache wivu na kutukana watu, apitie comment aone mioyo ya vijana ikiwa pongeza hawa. Huyu anasema Hamisa ole wako umwache huyu jamaa. Huyu anasema yadumu yenu mapenzi. Huyu anasema kuwa ila filter mwamba ndo kang'aa hivyo. Huyu anasema Allah bless my family. Happy birthday Hamisa. Huyu anasema futa lako Aziz Ki. Huyu anasema kwamba mwanetu anatoka na mwanamke mzuri sana ise. Mwingine anasema kwamba anasemaje huyu? Anasema long live my dear brother. Huyu akaja akasema extraordinary kwa emoji ya love. Huyu anasema tunahitaji mtoto sasa jamani, sisi kama mashemeji wa Instagram. Huyu anasema mashallah mashallah mashallah. Allah walinda watunzie ndoa yenu siku zote vipenzi vyangu. Mbona hujampa mimba au kizazi kampa Wema Sepetu? Huyu akaja akasema happy kwamba happy birthday Misa. Huyu anasema kwamba kwa hiyo ukajifanya umeumia ili ubaki kwa demu wako, si ndivyo? Huyu anasema da, okay, mmependezana sana hadi nimetamani. Huyu anasema kwamba kondoo nirudishwe zizini sasa, kwa leo inatosha. Hamisa shemeji. Huyu anasema kuwa baba kama huyu, kwamba baba kama huyu tu basi. Huyu anasema kwamba we are waiting for a baby. Huyu anasema wakubwa wana faida ya shemeji. Huyu anasema kwamba mnaendana kama konda na sogea upande wa pili. Huyu anasema sema mmependezana sana mpaka raha. Tutafuteni hera jamani, sio serious Aziz Ki. Kuna kanamna anatuelekea, kuna kanamna unatu kwamba kuna kanamna utuelekeze wanao. Huyu anasema kuna watu walimchukulia poa sana huyu mwanamke Master Key, kula life mwamba. Huyu anasema Master, Mungu kama mimi ni nyoka basi acha nijivue hili gamba. Shemeji maji ya kwanza. Sasa kwamba hizi picha zinatakiwa zilindwe kwa wivu mkubwa sana. Wanasema wahenga tushaamini sasa. Huyu anasema kwamba mume wangu uko wapi? Huyu anasema niko hapa baby. Da, ila watu eti mume wangu uko wapi? Jamani anasema niko hapa baby, vipi? So ndio hivyo, watu bwana wanataka kuingia kwenye mahusiano lakini ndio hivyo.